Matano yanayofanya wanaume kununanuna kwenye ndoa zao. Fahamu kabisa kama wewe ni mwanamke ambaye hujaingia katika ndoa, basi unatakiwa kufahamu kwamba siku ambayo utaingia katika ndoa, fahamu kabisa kwamba sisi wanaume huwa tunanunanuna mambo haya matano katika ndoa. Lakini kumbuka pia kwa wanawake ambao wapo katika ndoa wanajua haya mambo yamesha kuwakumba na wameshazoea, lakini mambo ambayo huwa yanamfanya mwanaume kununanuna kila wakati, kwa sababu ndio hulka ya sisi wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanamfanya mwanaume kununanuna kila wakati ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke upo katika ndoa, chukulia ni jambo la kawaida, kwa maana asilimia 90 ya wanaume wote huwa wananunanuna kwa mambo haya matano kwenye ndoa. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mwanaume kununanuna ni pale anapoomba kitumbua na usimpe. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linafanya wanaume asilimia 100 wote kununa. Yaani inawezekana mlikuwa mnapiga stori, akikuomba kitumbua afu ukamnyima, huo muda stori inakata na kila mmoja anavimbisha mdomo. Hii ni kwa sababu ya huka ya mwanaume kwamba hili ni jambo ambalo linamfanya mwanaume kununanuna kwenye ndoa kwa pale anapoomba kitumbua na mwanamke akamnyima. Na tunafahamu kabisa kwamba wanawake katika swala la kufanya faragha huwa sio wapenzi sana. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuwa anahitaji afu mwanamke hahitaji na anamnyima. Sio kama anamnyima makusudi, anamnyima kwa sababu yeye hajapenda kufanya, lakini kwa sababu sisi wanaume tunapenda, inatokea kumnunia mwanamke. Kwa hiyo inatakiwa uchukulie ni jambo la kawaida. Na pia jambo la tatu ambalo linafanya mwanaume kununanuna ni pale mwanaume anapokuwa anahitaji staili fulani alafu mwanamke asifanye. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linafanya mwanaume kununanuna. Kwa hiyo inatakiwa kulichukulia jambo la kawaida. Na pia jambo la tatu ambalo linafanya mwanaume kununanuna ni pale anapofukuzwa kazi au kushushwa cheo. Asilimia kubwa ya wanaume wengi wanapofukuzwa kazi huwa na mawazo mengi sana, na au wanaposhushwa cheo huwa anakuwa na mawazo mengi sana, hali ambayo inamfanya anaporudi nyumbani arudi amevimbisha mdomo. Ni muhimu sana kujua kwamba na hususan akiwa katika ndoa, mkiwa katika mahusiano ni rahisi akuambie na ajichekeshe chekeshe, lakini mkiwa katika ndoa, anapofukuzwa kazi mwanaume au anaposhushwa cheo, kwa kawaida huwa lazima arudi amenuna na akununie. Ni muhimu sana kujua hilo, ni jambo la kawaida, lakini fahamu kabisa kwamba inapotokea mwanaume akafukuzwa kazi au akashushwa cheo, rahisi ni lazima aweze kununia. Na pia jambo la nne ambalo unaweza kumfanya mwanaume kununa ni pale ambapo anapokuuliza maswali fulani wewe unayajibu unavyojisikia na uoneshi kama unamheshimu. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia 100 wanaume wa Kiafrika wanapenda wasikilizwe. Kwa hiyo anapokuwa anakuuliza maswali unayajibu, unamjibu kidharau, ni jambo mojawapo ambalo linaonyesha kama unamvunjia heshima, linaweza kumfanya mwanaume aweze kununa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia jambo lingine ambalo huwa linamfanya mwanaume kununanuna kwenye ndoa ni pale anapokuwa amekucheki alafu wewe hujamjibu aidha kwenye simu, aidha kwa message, yani aidha amekupigia simu hujapokea, kwa message hujamjibu kwa muda mwafaka, au live to live hujamjibu kwa muda mwafaka. Yani huwa inamfanya mwanaume aweze kununa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini fahamu kabisa kwamba haya mambo huwa yanamfanya mwanaume kununa au kununanuna akiwa kwenye ndoa na mke wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri, video za kufanya faragha, au kama unahitaji kuweza kupata chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha au kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia usisahau kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36 ili uweze kupata hiki kitabu au video za faragha ziweze kukusaidia wakati wa kufanya faragha. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.